Shalom mtoto wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika TV yako pendwa POG Family TV. Kama unavyoweza kuona maandalizi yanaendelea kwa ajili ya kuelekea sehemu ambayo Mungu ameonyesha baba yetu wa kiroho Nabii Sanga kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wahitaji. Endelea kufuatilia POG Family TV ili uweze kujua mengi yatakayojiri katika siku ya leo. Karibu sana, asante sana. Mungu akubariki.
If I can say thank you million times, I cannot finish, I cannot finish for what you have done, Jesus.
Wakati safari ikiendelea kuelekea kwenye kituo ambacho Mungu alikusudia kufanya huduma ya utoaji, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alisimama njiani mara baada ya kukutana na mtoto mlemavu barabarani, na haya ndiyo yaliyojiri.
Shule?
Shule
Eh?
Sasa.
Bado hujakupeleka? Kwa nini?
Hana hela.
Ya kupeleka shule? Ah, unapenda shule wewe? Ah, kweli? Unataka nikupeleke shule? Unapenda kwenda shule? Usome eti?
Uya uya.
Yuko wapi? Mama yako yuko wapi?
Uya uya.
Yuko wapi? Mama yako yuko wapi?
Uya uya.
Hmm?
Huyo anakuja.
Ah, anayekuja? Ah, ni wewe hapo? Ndio mama yake na huyu? Ah. Safi, habari. Nilikuwa na zawadi ya mtoto hapa. Nimeona nimependa. Salama, asante. Kwema kabisa. Nilikuwa namsalimia tu mtoto.
Asante.
Sasa ilikuwa ni zawadi yake, kwa nataka nimpe, kwa nikaona kwamba naweza watu wakamnyang'anya hapa. Hii hapa 80,000, 80,000. Haya, hii hapa. Tampa mama eh. Ehe. Tampa mama eh. Sawa. Haya, sawa. Haya, sawa. Haya.
For what you have done, Jesus, I cannot finish.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, ninakusalimu kupitia jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku njema na ya baraka iliyopata kibali mbele za Mungu wa baba yetu wa kiroho, Mungu Neno. Siku ya leo kuna mengi ya kujifunza na ya baraka ambayo tumeandaliwa. Ni ibada takatifu ya utoaji na kuna mengi ya baraka ambayo Mungu Neno ameandaa mahali hapa. Karibu uweze kujifunza ni kitu gani ambacho Mungu atakitenda siku ya leo hapa Chalinze katika mtaa wa Buyuni.
Whosoever shall confess that Jesus Christ is the Son of God, God dwells in
Shikamoni wazee wangu. Nawapenda sana. Tumekuja mahali hapa kwa sababu Mungu ni pendo na asiyependa hana Mungu. Na imani bila matendo imekufa nafsini mwake. Mtu yeyote mwenye imani lazima awe na matendo. Imani yenye matendo ndio imani ya Mungu. Kwa sababu Mungu ni pendo na apenda kila mtu. Na Mungu wajua waja wake wote na ndiye watunza usiku na mchana. Kwa hata sikufika mahali hapa ni kwa sababu Mungu anawafahamu nyinyi. Ndio maana akatuelekeza mahali hapa. Kwa kuna vijiji viko vingi sana kiasi kwamba hapana, nendeni kwenye kijiji fulani. Na leo hii tumetumwa na Bwana Yesu kuwaletea zawadi ya chakula. Sio sisi. Maana hakuna mwanadamu anayeweza kupata chochote kwa uweza wake. Chochote kile mwanadamu anachopokea ni kwa uweza wa Mungu. Kwa hiyo naamini kwamba anayetoa chakula hichi Mungu mwenyewe. Tunaomba mpokee.
I cannot finish, I cannot finish. If I can say thank you million times, I cannot finish.
Cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. For what you have done, Jesus, I cannot finish. For what you have done to me, I cannot finish. Beloved, let us love one another, for love's from God. And he who loves is begotten of God.
Love one another.
Wazee wangu, wakina bibi, wakina babu, wakina baba, hizo ndio zawadi zilizotumwa tulete katika kijiji hichi hapa. Zawadi tuliotumwa tuletwe, tumekabidhi kwenu. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana, tunawapenda sana.
Sisi wazee wenu mmetukumbuka, wanenu hasiwezi kumsalimieni, lakini namwambieni Mungu amwekeni kwa upendo, na mtaenda salama na mtakaa salama na Mungu atambarikieni. Ndio mwisho wangu mimi, mzee wa Mungu, siwezi kusema sana kina baba. Asanteni. Amina. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa niaba ya wakazi wa Buyuni na wazee wote tunatoa shukrani zetu kwenu na tunaombeni siku nyingine tujumulike pamoja, vijana kwa wazee. Ukweli tunashukuru, tena tunashukuru sana, na tunaombea safari njema, mkawape wengine wenzetu huko mbele. Hatuna la zaidi, tunashukuru kwa hilo. Tumeacha makazi yenu na kuja kutufariji kwa hali hiyo. Kwa hiyo asante sana, tunashukuru sana.
If I can say thank you million times, I cannot finish.
Furaha tu leo. Na sasa leo nalala kabisa. Sukula. Zamani silalaga. Sasa leo mtalala usingizi mzuri. Na nyie mtakwenda salama. Mtazaa, mtajukuu, mtaendea kombo.
Amina.
Kabisa tena wawili wawili.
Amina, amina Bi Majuma, amina.
Yeah.
Mimi nafurahi mpaka kesho kutwa. Mungu yakuweke wote wote kwa ujumla, magari matano yote mwende salama.
Nashukuru kina baba na kina mama, upendo wa Mungu ndio huu.
Mambo kama haya tunaona leo, hata nikifa leo nitaambia jukuu zangu, mwenzenu nimeyaona makubwa, mwende salama, mfike salama.
Hamna kabisa, hamna sana. Mwende salama, mfike salama sana.
Tulikuwa misaada tunaipata kilo mbili mbili, kilo moja, toka tumezaliwa hatukutegemea hivi.
Tangu kuzaliwa hivi kama sisi wazee hakuna msaada hapa, unatoka kibaba kimoja tu. Wewe tafadhali.
Mungu kaleta neema.
Tafadhali bwana, tafadhali chonde bwana. Neema kubwa.
Mwende salama, mfike salama wote tunayotoka huku mkalale salama.
Wote wote.
Na huyo aliyotoa msaada Mungu amjalie, amuweke, atayemuombea mabaya Mungu ndiye anayejua mwenyewe. Leo sikutegemea kama nitakula ubwabwa, leo sikutegemea kama nitakula ugali. Leo mjukuu wangu na kuombeni nyinyi wote mliotoa msaada, mwende salama, mfike salama, mnaenda na vyombo vya moto.
Hili tukio kwa kweli Mwenyezi Mungu amelibariki na tunashukuru sana. Atubarikie na hata na nyinyi watoaji. Tunamuombeni heri kwa Mwenyezi Mungu. Kabisa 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 kabisa.
Mpendwa mtazamaji wa POG Family TV, kama ambavyo umeweza kujionea, imekuwa ni furaha, ni baraka, ni ushindi. Kile ambacho Mungu neno alichokusudia kukitenda mahali hapa siku ya leo katika eneo hili la Buyuni imekuwa kama ambavyo amekusudia. Huu ni upendo kwa njia ya matendo. Mtumishi wa Mungu Nabii Sanga amelithibitisha neno la Mungu. Dini safi ni ile inayowatazama yatima na wajane, naye amefanya kwa sehemu ambayo Mungu ameweza kumtuma mahali hapa siku ya leo, sio kwa uweza wa mwanadamu, bali ni kwa uweza wa Mungu neno, Mungu wa baba yetu wa kiroho.
Nasi tunarudisha sifa na utukufu mbele yake. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka kufikia tamati ya kipindi hiki. Endelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea hapa hapa POG Family TV, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa heri.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.